Na straight away tunaingia pale katika gumzo.
Gumzo 47.
Hapa ndipo.
Tena kwa mpigo zaidi ndani ya Gumzo 47, like we told you earlier on, tuko naye flight purser anajulikana kama CK. And CK, by the way, amekuwa na Jambo Jet for 9 good years. 9 good years ndani ya Jambo Jet, flying all over. I think CK, sijui katika destination zote za Jambo Jet kuna destination ambayo hujafika, mam?
Hakuna. I've done all of them.
All right.
Yes.
All of them?
Yes, I've been to all of them. Because at some point, you have to tell the client, like you have to sell the experience. Why would you want to go to Ukunda? Because you want to go to see the beautiful beaches, the experience, have seafood, see the dolphins in Watamu. You see? So you have to like literally sell the experience. So I myself nimeenda huko nikajionea. Ndio abiria akiniuliza kati ya Malindi, Ukunda, Lamu, wapi pazuri, I can have something to say juu nimeenda nika experience.
How many destinations are we talking about right now? Hizi 9 years ambazo umeenda, ukizi mention tu.
We have Mombasa. Let's start with obviously Nairobi.
Of course. Yes.
Then there's Mombasa. There's Kisumu. There's Eldoret. There's Malindi. There's Lamu. And there's Ukunda.
All right.
Okay.
Yeah. Those are our current routes.
Hiyo ni Kenya.
Yeah, in Kenya.
Around the country.
Yes, around the country.
All right.
Yeah.
For 9 years umefly kwa hizo destinations zote.
Outside.
Yeah, all of them. For me, it's a daily thing. I have to take people from one place to another. So mimi mwenyewe pia on my free time nimeenda huko nikajua venye kuko. Hata mtu akiniuliza sasa nikitoka hapa, kama for example Lamu, nitachukuaje boat, nitavukaje, naweza kuelezea.
Let me ask you, CK, because hii nakuuliza out of curiosity, haikupangwa, haiko katika schedule. But out of curiosity, because mimi nimefly Jambo Jet mara mingi tu nikienda nyumbani Mombasani, hata Kisumu na kadhalika. Wa flight attendants na flight purser, hostess wale nini, wao wanachaguliwa kwa sura kweli ama sura ni muhimu sana? How do you pick, how you guys normally picked? Because ukiangalia ni kama watoto wamezaliwa na mama mmoja kabisa. The language is the same, the tone is the same, the smile is the same, the vibe and the stuff, even the walking style. Ukiona, it feels like ama ni training ama ni vipi? Inakuwaga aje?
So ukitaka kukua, for example, you want to become a cabin crew. The first step, you have to go to the school. So there are schools that offer these packages where you train to be a cabin crew. And during that training is where they teach you like normal things, like how to just go about yourself through the cabin, venye utavaa, venye you will dress up, do your makeup, how you'll speak to people, because you literally do rehearsals and the instructors are there, they listen to you, they tell you your mistakes, you correct, and then at the same time bado uko na colleagues wako hapo, so it's a competition. So the better you look, venye unajipresent, venye unajibeba, the better, the better for you, the more the chances. So basically we are taken through the training.
How long does it take to train to become an amazing Flight attendant?
Cabin crew.
I'm a cabin crew.
It just takes 3 months. And through these 3 months, they take you through a lot of training. Kuna about safety, firefighting, kuna first aid, kuna security, and then on top of that now grooming.
All right.
So it's a lot, and you have exams. You literally have to study. You have a manual.
All right.
We call it our Bible.
All right.
Like you read it every day, you practice it. Then eventually they do the exam, they test you. So by the time you come on board, you are fully prepared.
Wow.
Okay. Because unajua watu wengi wakiona nyinyi tayari mshaingia mmevuruta ile mabagi yenu. Na ngoja nikuulize aje CK, ukiwa tu pia local pia you have to pull that suitcase.
Kwani kuvuruta ni international?
Maanake wewe unaonaga yani Is it part of it?
Lazima uvurute.
Is part of the dressing code lazima ukuwe nako ka suitcase? Hata kama unaenda Malindi unaregea?
It's part of the standard.
Ndio.
Like I said, you're trained about it. So the suitcase, upende usipende, utaibeba. And then inside we have your documents, maybe a spare uniform. Ukienda kwa ndege, Vitu zina changingi haraka.
Vitu zinabadilika.
So ni lazima ukuwe umejiprepare. So hako kabag kako na importance sana.
Alright.
Yeah.
Maanake mtu anauliza, ah, si CK tu anaenda Mombasa tu anaregea na talala tu Nairobi, lakini kuna vile maybe unaweza kufika kukuwa na breakdown na kadhalika, lazima ulale Mombasa na masuala mengineyo. Chingine ni kuhusiana pia na watu wengi wanasemaga, ah, unajua tena ukiingia wale macabin crew atakwambia tu fasten your belt peke yake, apite pale kidogo na kachai kama kako, kama na kajuo na kadhalika. Hiyo ndo kazi yenu specific pale katika ndege, ama kuna kazi zingine ambazo wateja wale ambao wanapanda Jambo Jet hawajui kwamba CK yuko pale ndani peke yake kukupatia juo, kukupatia chai na kukuambia fasten your belts peke yake, ama kuna majukumu mengine mnafanya pale katika ndege?
Yes. So normally ukikuja kwa ndege, there is so much we do. Like before hata ukuje, we've literally prepared the aircraft. Unaenda unaangalia equipment zako ziko sawa. Mnakaa hapo na pilots, mna discuss venye siku itaendelea. You even prepare for like the non-normal, like kitu inaweza fanyika, kitu yote inaweza fanyika. So you prepare for it. Then at the same time, now we start our first work is safety, of which now we have to check your boarding passes to ensure uko on the right aircraft. Then on top of that, as you settle down, we have to ensure bag zako zimefit vizuri kwa overhead bin, ndio mkitake off kitu yote isianguke. At the same time, we have to like check on the children. Like maybe wewe umekuja na mtoto wako and you need an extra seat belt, ama maybe wewe ni mtu
Uko umebarikiwa kidogo.
Umebarikiwa kidogo.
Uko sawa, umekula vitu vyako.
Unataka mshipi, niko hapo na kupanga. Tena naangalia watu wasitumie masimu juu it might affect with the aircraft functions and go about. They, yani basically it's a lot.
Na kuna watu
Umetaja equipment maybe kabla nipite. Umesema kwamba icheck na angalia equipment zangu na kuwa na talk na pilot pale vile. Hivi ni talk gani mko nayo na pilot? Maana unajua tena yeye ashajua kwamba natoka Mombasa naenda Nairobi ama Mombasa na Nairobi. Hivyo katika planning wewe na pilot ni nini mnazungumza?
So first of all, we discuss the flight itself. Kama tunaenda Mombasa, tunasema tuko na watu wangapi. Kama we have 60 passengers. Kama mimi as a flight attendant ni lazima nijue niko na how many kids, how many children. Kuna wakati unapata mtu anataka kutuma mtoto wake from maybe Nairobi to Mombasa bila mzazi. I need to know ako wapi, amekaa wapi, ni mchunge the whole time. Then we discuss all that. Then from there we discuss maybe kama kitu inaweza fanyika, maybe moto, kuna mtu anaweza ingia kwa choo atake kuvuta sigara hivi, how will we go about it? Ama maybe kuna mtu ako na medical crisis. You know how, what steps
Ama kuna mtu mjamzito pale. Ushasikia kuna mama mjamzito amejifungua hewani.
Yeah. So you are literally trained for that. So we prepare for that. Then now from there now we can discuss about maybe where we'll fuel. So kama tuna fuel, there are procedures that we have to follow. So we they Yeah, they have to.
Hizi zote pia cabin crew iko involved? Kufuel nini na kadhalika.
Yes, they have to inform us because you know now the pilots generally are in charge of the aircraft. But me, I'm in charge of the cabin. So ye akinipea commands, mina I look after my cabin. Unaona? So now I have to plan for my cabin. Juu mimi ndo nitakuwa na abiria wangu.
Let me ask you on behalf of msikilizaji ambaye hajawahi kupanda ndege, manake unajua hili ni bonge la radio, nasikilizwa kote nchini na wasikilizaji wote. Siki, tafadhali tu.
Yes.
Ndege inatoka anytime kuanzia sasa. Pilot ashakaa, kila mtu ashakaa, mshipi tushapiga pale. Nipe ile kitu huwa mnasemaga pale, msikilizaji tu asikie normally, zile instructions, the instructions that you normally give.
You want the safety briefing?
Yes, that one, the way you normally do it pale kwa ndege.
Wow. Okay.
No, you know you don't read normally, si ndio?
Yes, I've done it.
Mshai cram.
Yeah, I've done it so many Yeah.
So many times. Give it to me.
Ladies and gentlemen, safety regulations requires all passengers to comply with crew member instructions, placards, light information signs located in the cabin. Ensure all electronic devices are completely switched off, and as a safety precaution, the use of power banks is strictly prohibited during the flight.
We shall now point at the safety features on board this aircraft. There are 4 emergency exits on this aircraft, or clearly marked exit in red. 2 are located at the forward of the cabin, 2 are located at the rear, 1 on either side. In the unlikely event of power failure or smoke in the cabin and an evacuation is ordered, the emergency lights will appear like this to illuminate your path to the nearest exit. Your nearest exit may be behind you. Your seatbelts must be fastened before you take off. To fasten, push the metal tab into the buckle like this and adjust to fit. To open, lift the flap like this. And in the very unlikely event of an emergency landing on water, your seat cushion may be used as a flotation device. To use it, turn the seat cushion, place your arms through the straps as demonstrated. Check your nearest exit, swim, jump away. Lastly, the safety information card is placed in the seat pocket in front of you. Take time to review the safety leaflet, as it has information about your brace position and your emergency, the location of your emergency exits.
Wow.
CK kama CK. Nipe mkono.
Wow.
Hey!
Napo umemaliza.
Ah, me I'm taking off now.
Yeah, it's a very long one.
Sasa tunatoka sasa.
Hapo umemaliza. Ndege sasa inapaa. Huwa kuna abiria pia wasumbufu jamani, CK katika ndege. Kila ukipita amefungua mkanda. Na mkanda yenyewe umwambia kwamba ni wakati wa kufunga mkanda wako, ndege inatoka. Jambo Jet kwa hivi sasa ishaashwa propellers pale vile. Ndio yuko katika simu na kadhalika. Mzee, unajua kuna mtu anaweza kukuudhi mpaka kwambia ni nini wewe bwana? Ni nini wewe bwana? Lakini ukiwa kule juu, yani huwezi kusikia CK akisema what's wrong with you? Yani kuna vile bado utamuelezea mara ya kwanza, umuelezee mara ya pili, umuelezee mara ya tatu, na the same time bado ume maintain smile yako.
Yeah.
Huwa ni training ama ni wewe mwenyewe binafsi?
Training husaidia sana, but at the same time pia wewe you need to be conscious about the situation and how you will handle it. Kuna venye nikikuja nikwambie fasten your seatbelt, it's kind of rude, and I need to respect the fact that umelipa and you want to experience this more than a journey. You want to be unataka kusema nilifly na Jambo Jet au cabin crew alikuwa zuri. So hata ukiwa hapo una unfasten, I just need to be kind and still come and tell you this is for your safety.
Kwa hivyo kuna sometimes mtu anakuudhi tu, lakini kwa sababu uko kazini pale vile una maintain your calm.
Yeah, it's part of customer service.
Right.
You always need to put the client first. And as much as anaweza kuwa ananipea some troubles, I'll always respect the client first.
Wow.
Then I'll have a way to talk to them kindly and in a manner that they will understand the instructions that I'm telling them.
All right.
Kuna wakati anaweza kuzidi sana, kuna wakati maybe client anaweza kuzidi sana.
CK.
Maybe ushai kujikuta katika situation ile ambayo mmesema hapana, we'll go down, tukushukishe tuendelee na safari because now this is too much. Maybe ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea mpaka client amekuwa msumbufu sana mpaka maybe hata pilot mwenyewe anasema, you know what, we'll take you down, tuendelee na safari, because wewe mtu mmoja pia huwezi kusumbua pia ndege nzima jamani.
Ashukishwe Marekani huyu.
Ushai kujikuta katika situations kama hizo?
Yeah, it happens. So in such a situation, nitakuja kwanza nikuelezee, nione kama utanisikiza. Kama utanisikiza, nitajaribu niambie mwenzangu, nenda ukamwongeleshe. Maybe probably you don't like me or nikikuwa hapo inakuudhi, so I'll send somebody else ajaribu akuongeleshe. Nikiona nimelemewa, mwenzangu amelemewa, naambia pilot, the captain, namwelezea situation 1 2 1 2. Then from there yeye ndo ana decide kama tutaenda na wewe ama kama tutaenda. Sometimes they even give you a warning, like anasema go give this person a warning. So I go and tell you from my captain, you've been given a warning. So now from there, now it's up to you to adhere. So kama hutasikiza hapo sasa tunaambia security kuja. Kutoka hapo sasa tunakuacha kwa mikono ya security because we cannot compromise the safety of our flight over one person, over everything.
Oh, kwa ndege.
It's all about safety.
Na unaweza kushuka hivi kama umeingizwa ndani.
Sasa kutoka hapo ni wewe venye utajiongelea na ujitoe because you compromised safety.
Alright. Alright.
And safety is everything in aviation.
All right, let's forget those moments. I'm sure the 9 years umekuwa pia na moments ambazo are unforgettable. Ukienda home, ukitoka home, umetoka Jambojet kazi pale, umeingia kwa ile gari ya kwa drop nyumbani, sometimes unacheka tu na crew wenzako pale yani it was a moment you can never forget. Do you have such a moment?
Yeah. Like one time I remember I was taking a group of passengers to Lamu. And they were going for their wedding retreat. And they had informed us.
That's a honeymoon ama nini?
They were going now to do the wedding.
Oh, to do the wedding in Lamu.
Yeah, it was a destination wedding.
Wow,
So these guys came from America. I don't know which part of America, but they came from America, a whole team. They took like three quarters of the aircraft. So we carry about 82, 78 full. So this day we had like 65 of these guys, and walikuwa wanaenda Lamu for their wedding. So they told us, and they wanted it to be a surprise. They had organized things because we do those kind of things. So on board, I come here. It was time I made an announcement. I actually have to inform my captain first. So he gives me the permission there. Now I went ahead, said a PA, and the best couple wanted to say 1, 2, 3 words. And it became so like sweet, and guys clapped, and we surprised them with cake. There was champagne.
Really?
We sang.
Uko hewani?
Yeah.
Nice.
Like we sang for them and everybody came together. It was so beautiful. I just wanted even to go with them. Like nilikuwa nataka tushuke tuende na nyinyi, because it was marvelous.
Muende kwa wedding.
And then it was exciting, the fact that these people have come from Yeah, like close to 20 hours, 16 hours coming all through to have the experience in Kenya.
America.
It's beautiful.
All right.
Such moments you don't forget. You realize it's not just about the job, it's the people that make you feel alive, you know?
It's true. The connections you make there.
We are creating experiences and memories.
I love it.
It's all about Jambo Jet. I like it, I love it. Kwa mpigo tena zaidi.
Tukiwa na CK hapa, flight purser, 9 years experience ndani ya Jambo Jet, amefly all over na ameenjoy tena kwa mpigo zaidi. CK, now kuna Wakenya wenye atafika pale kweli kama kweli unamhudumia pale na naona CK jamani, mama, naomba namba mama, nipatie tu namba, tunakwenda Lamu jamani, mtarudi Mombasa lini? I mean, kutoka Lamu ndege si inaenda kulala, inaenda kulala Lamu hii, mtoke asubuhi, naomba namba tu. Anakukatia kabisa kwa ndege pale, ukishuka yuko na wewe tu, hataki. Has it ever happened? I'm sure many times, right?
Yeah, that happens. It comes with the job.
It comes with the job. How do you handle such a client? Na unataka na smile to throughout.
I mean, it depends with the person and how you carry yourself and how you'll have that conversation with that person.
All right.
So hapo ni wewe.
Ni wewe mwenyewe ujanja wako.
Ni wewe.
Ujitetee.
Wanacheza kama wewe.
Ni wewe sasa ujue che utafanya. Yeah.
Lakini unaruhusiwa.
Yes, you're allowed to, because it's the nature of the job. You're supposed to connect with people.
Jamani.
Communicate.
Ishawahi kutokea pale katika Jambo Jet tukasikia mpaka mkaenda harusi na ni abiria na crew?
Ni binadamu.
Ishawahi kufika. Yaani binadamu, manake unajua ni masuala ya kibinafsi.
Ni binadamu.
Jamaa ameomba namba kivyake na kweli umempa.
Ikifika hiyo siku nitakwambia.
Atakwambia.
No, lakini katika Jambo Jet, because you've been there for 9 years.
Yeah.
You've seen a passenger getting married to one of your crew members.
I cannot speak about them. I can only speak about me. I cannot speak about them.
Sawa.
Kuna hadithi zingine pia za jaba ambao watu mtaani, hususan wale ambao hawajaipanda ndege, wako nazo sana. Ningelipenda pia uclear the airwaves pale vile. Kuna hadithi watu wanapiga mtaani ati wewe unajua ni aje bwana, unajua ukipanda katika Jambo Jet ama ukipanda katika ndege alafu ukunywe, unajua tena kama kawaida katika ndege sometimes wewe unaweza kusaviwa hata kinywaji pale vile. Kwa mfano kama ni kabia kako pale ama ni ka whisky kako. Lakini kuna zile story waziko mtaani, unajua uko huko juu katika ndege bwana, ukikunywa unalewa haraka. Ama unasikia mwingine anasema kwamba bwana, ukiwa kule katika ndege usiende chooni, maanake ukienda chooni unaweza kuvurutwa na upepo. Je, hizi huwa ni story zipo ama huwa ni story tu za jaba jamani?
Hey, hizo ni stories za jaba. But what I know is up there When you're drinking, it gets inaongezeka kidogo.
Kwa hivyo unaweza, ni ukweli.
Ni ukweli, kuna
Kuna kaulevi kanaongezeka kidogo.
Kuna kaulevi kanapanda zaidi.
because uko in a pressurized aircraft. So kuna venye it gets to the system slightly faster than venye ungekuwa on ground.
It's true.
Yeah.
Okay.
Nimeifeel hiyo. Hata mimi nimeifeel.
Yeah, even if you just take one.
It's true. Kuna kaukweli.
Ukikunywa tu one beer, you're just feeling that ka tipsiness, like it hits more than on ground.
Kutoka Mombasa. Kutoka tu
But about the toilet, ai, yeah, hakuna kitu kama hicho.
Hiyo hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo kakitu ni ukweli, utakafeel. Maana pia mimi nimekafeel pia mimi.
Zaidi. Hata mimi nimewahi kufeel.
Naam, utakafeel.
Kwanza kawiski re. Ah, kana kuteka mbio sana, my friend.
Okay.
Anyway, tukiwa tunamalizia malizia, from flight attendant all the way to flight purser, I need to know, and maybe a Kenyan needs to understand, because this is a journey of 9 years.
Yes.
Umegrow ukiwa na Jambojet mpaka mahali uko leo hii, but I'll be honest with you, some of us don't understand flight purser, flight attendant, growth iko wapi, flight crew nani, who is who hapa katika hizi positions zinakwenda namna gani normally? So from flight attendant you go straight to flight purser, ama how do you grow? How would you say I've grown from this level to this level?
So for my airline, since our aircrafts are designed where you just have two cabin crew, so there's only flight attendant and flight purser. But if it was the bigger airlines, you'd find there's in between there's assistant flight purser, and then there's a senior flight attendant. So that's because them, they have bigger aircrafts, more crew, so they need to manage more. But for us, it's just flight attendant. Then you go direct to flight purser. The difference is just that the flight purser has more responsibility. You are now the leader. You're responsible for your cabin. You're responsible for your flight attendant, the documentation, any paperwork that comes into the aircraft. And then at the same time, I'm the one who communicates to the captain what's happening. So yeah, it's just leadership and understanding your job role.
Okay, shikilia tu hapo hapo tupate vidokezo kutoka meza yetu ya habari. When we come back, utatuambia tu your day, how it looks like when you actually now walk into JKIA pale katika ofisi za Jambojet. Now you want to fly, unaingiaga saa ngapi, ndo kujipanga panga as a team leader pale kama flight purser, kuna kwendaje ndo by the time tumefika pale una check boarding passes zetu kuna kwenda namna gani?
It depends with the flight niko nayo.
Okay.
So if I have an early morning, tuseme flight ni ya 6 departure, hiyo inamaanisha nitachukuliwa kitu saa 9 za usiku. So basically for me, I have to wake up around 1:45, 2 a.m. in the morning.
Flight ya 6 unachukuliwa saa 9.
Alright.
Yes, 3 hours before the flight.
3 hours before the flight.
Wow.
Yes.
Wow, wajua kwa radio tunasemaga 2 hours before the show.
3 hours.
So kwa flight ni 3 hours before the flight.
Yes.
Wow, okay.
Si ni 2 hours before the show. Maybe wewe msikilizaji aniuliza, masaa 3?
Yeah.
Kwani nini masaa 3?
What are you doing for 3 hours before we fly? Tunaenda tu Mombasa jamani, CK.
A lot. I have to first get to the cabin.
All right.
We do a pre-flight briefing. Me and my cabin crew, we talk about safety issues and everything that might be associated. So we have a discussion. Then we check our equipments. Like I said, in case of an emergency, ukuwe na shida hapo, tuko prepared. So tunaangalia kama hizo vitu ziko in the correct form, ndio wakati uko na shida unaweza itumia effectively. Then from there kuna vitu zinakujanga kwa ndege, catering, like the things we sell on board and everything. So inaletwa, we have to confirm it because this is a different company bringing it. So we confirm everything is per venye the agreement.
The order.
Yeah. Then from there, we ensure the cabin is clean, everything. Like I said, we sit down with the pilots, we discuss the flight time details, everything, weather, what, turbulence, kila kitu. Then now, maybe the aircraft, from there now the pilots ensure the aircraft is fueled. Then now we give now, for the pilots, for them, they also have their own briefing. So they discuss it. Once they are done, now we can give out clearance. From there now we give out clearance. Passengers start coming. A very important fact, guys, you need to know is we check those boarding passes to ensure You are in the right aircraft and for your own safety and the hassle of kutoa watu, rescreening and everything. So ukifika hapo kwa ndege, I know you might go through KA, akuitishe boarding pass kabla uingie, upitie check-in, upitie boarding gate, then unafika kwa ndege bado unaitishwa. Usiwahi shtuka, we do that, so we ensure uko on the right aircraft. From there we do our head count, ensure tuko na the right numbers, they are tallying, pilots do their paperwork. Once we're done, we close doors, my safety briefing, we take off. From there now my work starts. Naamka hapo, trolley, anza ku welcome guests, like nikiwaambia tuko na hizi, tuko na hizi, tuko na hizi. So now we still push the brand. And then now I get to do service. Once I'm done with service, maybe I can grab a snack or something. But it's usually so fast, everything. So by the time I'm done with service, again, I'm clearing the cabin, ensuring it's clean. Then I'm seated. Then we have landed. Do my business there. Again, my passengers, tell them thank you for flying Jambojet. And then clean the cabin.
Aya, tupatie thank you for flying Jambojet ndo tumalize ino.
Sasa tuna land, tumeland Mombasa.
Tusha land.
Tumeland Mombasa.
You've landed in Mombasa. Tupe tu thank you ndo tumalize hii gumzo ya leo.
Okay. Maliza.
I say the briefing.
Yes. Tusha land.
Tusha land.
Karibuni Mombasa, wageni wetu. Huu ni uwanja wa kimataifa wa Moi. Tumefika mwisho wa safari yetu tukitumaini mmefurahia safari hii na kuwa mtatupa fursa nyingine ya kusafiri nasi tena. Oh my God, I'm forgetting everything. Don't worry.
I know ukiona uniform zinakuja haraka haraka.
Yes. It's because I'm not
Hali ya anga, hali ya anga ni joto na nini na nini na nini. Enjoy Mombasa.
Yes, it's because I'm not in the cabin. So let me say it in English.
Yeah, all right, go ahead.
It's easier for me in English. A very warm welcome to Mombasa, ladies and gentlemen. We have landed at Moi International Airport. For your own safety and comfort, kindly remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft comes to a complete stop. Seatbelt signs have been switched off and the aircraft has come to a complete stop. Remember to look through the seat pocket in front of you for any personal items you may have placed during this flight. Smoking is still not permitted until you reach the designated smoking areas within the airport terminal. On behalf of Jambojet and our captains today, thank you for your choice to fly with us.
Thank you very much.
Tena kwa mpigo zaidi. Unaofollow Jambojet @flyjambojet katika mitandao ya kijamii, #MoreThanAJourney.
Anytime want to fly, always it is Jambojet.
Kwa mpigo.
Kwa mpigo.